Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Abdulrahman Kinana amesema kucheleweshwa kwa ujenzi wa bandari ya Tanga kunatokana na baadhi ya watendaji wa serikali kukosa ubunifu na uzalendo katika kuharakisha ujenzi huo, hatua inayosababisha wananchi kupoteza imani kwa serikali yao. Kinana ametoa kauli hiyo wakati akihitimisha ziara ya siku 11 mkoani Tanga, ambapo pamoja na mambo mengine amesema Wizara ya Uchukuzi lazima iwe na jawabu kwa wananchi wa mkoa wa Tanga kuhusu ahadi ya kujenga bandari ya kisasa pamoja na ukarabati wa reli kutoka Dar es Salaam kupitia Tanga hadi Moshi mkoani Kilimanjaro. Tujiunge naye Hosea Cheo kwa taarifa zaidi.
Ziara ya katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Abdulrahman Kinana mkoani Tanga imehitimishwa akiwa ametembea kilomita 3240 katika majimbo 11 na wilaya 9 za mkoa wa Tanga na kutembelea miradi ya maendeleo ya wananchi 72, akiwahutubia maelfu ya wananchi mjini Tanga. Amesikitishwa na ucheleweshwaji wa ujenzi wa bandari ulioahidiwa kwa wananchi miaka 3 iliyopita.
Bandari ya Tanga iko hoi. Mnashindwa nini kutafuta watu wa kuwekeza kwenye ile bandari? Hamtaki. Ile bandari wako watu wana fedha zao, wako tayari kuja kuwekeza kwenye bandari, iwe bandari kubwa, meli zije nyingi, watu wapate ajira, biashara ziwe nyingi, lakini wanazungushwa kama pia. Na ukiangalia kwa nini wanazungushwa, sababu ni mbili. Sababu ya kwanza rushwa. Sababu ya pili wanazungushwa, watendaji wa serikali hawataki lawama, anataka akae kwenye kiti chake mpaka miaka 60.
Ni staili ya mbunge wa jimbo la Tanga mjini Omari Rashid Nundu yenye maana ya mbele kwa mbele. Nundu amewahi kuwa waziri wa uchukuzi. Yeye anasema ujenzi wa bandari ya Tanga unawezekana.
Nilipokuwa waziri, bandari ya Tanga ilikuwa inapata hasara bilioni 4 kila mwaka. Kwa kipindi cha mwaka mmoja na nusu nilikuwa waziri, kabla hakijatimu, kwa wadhifa nilionayo nikawaambia wenzangu hatuwezi kuwa na bandari ambayo inapata hasara sana.
Baadhi ya wananchi mkoani Tanga wao wakapaza sauti kwa waziri mwenye dhamana na uchukuzi nchini.
Ninachotaka mimi ni kwamba waziri wa uchukuzi pamoja na viongozi waliokuwa pale wayathamini yale maneno aliyosema katibu mkuu wa chama Kinana.
Na ile bandari itakapofunguliwa watoto wetu watapata ajira na wajukuu zetu.
Salama.
Naomba viongozi wanaohusika na kazi hii vitu hivyo virudi haraka sana.
Katibu Mkuu Kinana ameibua changamoto lukuki zikiwemo za ubinafsishaji wa rasilimali za wananchi, yakiwemo mashamba makubwa ya kilimo na kuwaacha wananchi bila maeneo ya kilimo.
Lazima nikiri kwenye sera yetu ya ubinafsishaji, lazima nikiri serikali ya CCM tumefanya makosa.
Watendaji wa serikali, tokeni maofisini, nendeni mkakutane na wananchi, muwape majibu ya maswali yao.
Naam, ziara ya siku 11 mkoani Tanga, ziara ya katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi inahitimishwa hapa mkoani Tanga. Takribani miradi 750, maswali 750 yameulizwa. Ni hali halisi ya kwamba Chama cha Mapinduzi kinawajali wananchi wake. Kutoka hapa mkoani Tanga, mimi ni Usache wa TBC.